Wewe ndio unaanzisha.
Wamesema aje? Wamesema opinions voiced on this talk ni very personal.
Hiyo tushaanza.
Na the level of IQ yenye ina gauge na hizo opinions ni very personal. So hii si like general worldwide. So bwana mdogo ameniambia anachukia the hustle culture. The hustle culture, kila mtu ana chase Lamborghini, kila mtu ana chase bills, kila mtu ana chase chakula. Yeye anasema bora ana pay bills, analipia wifi, ako content na hiyo life.
Baya sana.
Hadi mwisho wa safari.
Dahari.
Dahari eh. Unaona aje mzee?
Mi niko na si disclaimer kwanza. Nakumbuka ile kitu Shali alisema, apology from ile episode yenye alituma watu wafanye sex. Zi, like
Anawaambia the great path of life, hawataki kusikia.
sikieni wase. Respectfully speaking. Hiyo time nilisema story ya fluoridated water. Sikuwa mtu mjinga by the way. No, respectfully speaking. Zi, niliona comments zenu. Kitu naweza sema ni hii. Kitu na experience life wote for the first time, so twende nayo. Msee aishi life yake venye ako na venye anataka.
Yako ni abnormal.
Hadi sasa hukunywi maji.
Zi, sikia, unajua I don't understand why people don't get it.
Zi ni vile.
Not all water is fluoridated water.
But me actually naelewa, but
Water iko na fluoride, but kuna yenye iko na added fluoride. Una get?
unajua inakuanga somebody stupid akijaribu kusound dumb kwa comments. Vile tu Mkuru alisema tunafaa tuanzishe agency ya kuendea watu wenye wana comment stupid stuff kwa comments.
Wallahi.
Zi, by the way, you might think I'm stupid, it's fine, but at least I have to say this, man.
Usikie. Wali
Me at least niko na, I don't wanna say it na side ya pride, but nime transcend.
Uski but uski mi ningekuwa yeye singeji explain the same way Mjakamfine aji explain ati sijui ana date na nani.
nilijibu hao wallahi.
They are just people.
Ukiji explain usha bant.
Ukiji explain usha bant.
We, Mr.
Hiyo kitu
Band.
Ukita
ni vile tu akusema deeper.
Mkunywe maji.
Na akusema deeper juu yenyu. Nyinyi dumb people wenye huwa mna nini. Sasa tukianza zi.
Usiite mtu dumb. Ni vile hakuna mtu kienyeji, kila mtu ni kienyeji in somebody's eyes.
Hapana. Unajua usikuje utusi mtu just because amekupea knowledge. Unacheki? That's why I'm calling them dumb. Si ati ni dumb juu hawajui. Kuna watu wenye wali accept na wakasema wanakubali. Lakini sasa unakuja kutusi msee kwa comments juu amekwambia fluoridated water calcifies your pineal gland.
Kitu overwhelming.
That's true. Sasa akikwambia hivyo hutaelewa.
Ati unakasirika.
Unakasirika nini?
Unajamu eh?
Hiyo kitu inabo. Kaa huwezi comment kitu ya maana, achana nayo.
Enda uza mkeka.
Simu ni yako ama ni yake?
Zi, hata comment by the way. Hata comment. We comment.
Azi, iko sawa tu manze. Ni open space.
Uski zi.
Fanya mambo yako. Just know that haikuni hurt. Nilikuwa tu nataka kusema.
Ashaji explain. Ashaji explain asha band. Ashaji explain asha band.
Nilikuwa nataka kusema, majama, mimi siku hizi niko happy. I sleep at 6.
Anakula less fluorine.
Niko happy John. Manze mimi nimefind happy.
Unajua watu wana akili ndio kuwa happy.
Haina shida.
Zi, ni watu wenye wachesi hiyo hustle culture nimekuambia.
Thanks to you, man.
Manze,
Z, shut up.
niwaambie ama tutasema siku tuna sawa.
Z, usiseme, do not say anything.
We shall invite you guys though.
To what?
We shall be there.
To what?
Nyinyi tutawa invite. Si rahisi manze, ukijana amekuwa sad. Kijana, si mnaona hata wearing imechange.
Mbona mimi niko cut out kwa hiyo
Ah, wewe.
Weni.
We nangoja kwanza the drug substance in your body irudi chini.
drug substances?
Umeabuse. In the past week umeabuse kuliko addict.
Hao ndo alisema Mkuru aseme ile.
Nini msee? Tunakata msee, tunakata.
Hao ndo alifanya Mkuru aseme ile kitu yenye tulikuwa tunasikia jana ya kuna shule iko huko hivyo Juja.
Ndio. Ndo sisi sasa tunakata msee.
Lakini hatusemi jina hiyo shule, lakini iko Juja.
Tunakata tutakuwa tu mazombi tu.
Unaangalia nani wewe?
Anyway, mnasemaje man? Mimi nimetoka Shamakhokho.
Huyu jamaa kila time anakuwa Shamakhokho msee.
Nimerudi kaa nimetokea.
Usipeleke hii togu kwa Shamakhokho.
Chester.
Sikia.
Kila episode 2 yako lazima tu alikuwa ametoka Shamakhokho.
Nimetoka Shamakhokho.
It's your first
Okay.
Si nyinyi mmeniona since season 2 ianze.
cut. Usicut fast.
Since season 2 ianze mmeniona. Mbona unafanya hivi?
Si ana reply, we ni nini?
Fanyia wewe.
Hauna love of your life.
Mnafanyana hivi? Pairs.
Love of my life ni nguvu za giza amecamouflage na background.
Unajua mko na mafans.
Wewe.
Sasa wakuoni.
Huyu alishajaribianga ile jina ile siku anasema masturbation.
Oh, nguvu za giza ni Chester.
Masturbation.
Unasema vitu mbaya na sister yako anaenda kufanya
Nilikuwa nasema nini? Sasa hadi mmefa.
Si ulikuwa unasema story ya
KCSE.
Oh, the great locking has begun.
Shamao.
The winter is here.
Loki ilianzia September, sasa tuko October. Itafika November, waanze kuposta hapo kwa status.
Z, Z, Z.
May the month of November bring blessings, bring what?
Z, Z, Z. The great locking, the great locking.
Zinge bringiwa January.
Unaona September uku prepare for winter. That's why wanasema winter is coming. Na niliwapostia jana kwa Instagram story yangu.
Wanasemaga winter is coming kwa nini?
Kwa Game of Thrones.
The Night King.
But I come for everyone. Winter is I come for everyone.
Ina come for everyone. Like ili explain ikasema nini? Why do they say the winter is coming?
Sababu the winter is coming.
Hapana. Tunasema hivyo.
Unajua when winter is coming people have to prepare for war.
Hiyo ni season. That's a season. Z.
Mbona una bring winter yako?
That's a season.
Hii winter ikam peke yake, mbona una bring your winter yako?
That's a season.
Ngoja tunaongelea winter kwa mambo ya winter imetokea wapi?
See it's
Ni vile tunafikiria watu wana watch hiyo ni watu wako na IQ.
Oh, watu si watu wana fluoridated water.
Okay, sawa, sawa.
Sema basi kabla next month ifike tena uendesha mahoho.
sikia. Unajua, sikieni. Unaona the great lock-in September ilikuwa inatu prepare for winter. So the great lock-in technically begins in September. Then now we lock in in October. Like late September. Mimi nilianza ku lock in September. Sasa unajua.
Ati una lock in unaleta sherehe shule.
Ona Loki na alafu mtu anasema
By the way, wacha tuambie kitu.
Ati,
Mko na tabia moja ya kuongelea dead people.
mi nani na nani?
We mnaongeleaga dead people, dead family members.
wewe yani.
Mnawatukana.
Kwani mimi nimetukana dead family member.
Mnawatukana. Saizi tu mnangoja grandfather huyo adecompose, alafu mwanze kumtukana. Najua tabia yenu mbaya.
But ni vizuri ku like appreciate ancestors msee.
But ni ukweli though. Tuna like we remember them. It's an act of remembrance.
And not forgive the white people.
So the great lock-in. Sasa October, like sasa the winter is coming means tunachukua all the past experiences we've gone through in the past, kuitumia lock in in this season that's coming. So nyinyi mkianza kwenda gym nini January, alafu mwache 14th, alafu mwache 14th of
Jim associate na huyu.
Ati gym.
January, tutakuwa tushazoea hii mambo.
Ya kwenda gym.
Unaget?
Sina take 60 days to form a habit.
Ati nini?
Nani?
Nani?
Ah ah, wewe endelea.
Ina take 60 days to form a habit.
Mi niliambiwa hivyo. But maybe ni some NPC ni nini rule.
Boy.
Oh boy. Boy.
See, that was something he told me in confidence.
Mi nilikwambia.
Told us in confidence. Huh?
Mi nilikwambia in confidence.
Hapana. Kal.
Oh.
Nini inaongelea nini?
Huh?
Nipatie clue nionekane za kubali tuseme.
Addiction yako.
Ah!
Yeah.
That is something he told me in confidence. I cannot.
So guys,
I shall never.
Mi najua.
I shall never put it here.
nini? So guys, don't ruin my happiness. Najua saizi I have somewhere to report to.
Check, check, check.
What the heck? Bro.
Sawa wanani blackmail na secret zangu za 3 years ago.
But then niliuliza hii tabia ya kukuja podcast, then you guys talk about ati sijui analikis kienyeji. Tuache.
Kwani si ni wewe mwenyewe ulianza kusema ati oh, sijui ulianza kutry kukiss ukidhani ina taste chocolate, sijui oh.
Z, Z, Z. Hapana.
Ati asali.
Sikusema hivyo.
Ulisema asali ndo nikadrop ile dry joke.
Si ndio? Sasa lakini mkasema ati mi ukiss, ati nilikis kienyeji. Cheki. Hii tabia mwache wewe
The kienyeji
By the
na kutajataja watu. Sikia, sikia niwaambie.
way, congratulations manze.
mi sijawahi address mtu ka kienyeji.
Tuambie wase.
Mi na susikie.
Tuambie wase sahi kabla utuendelee. Mjamaa like congratulations, jana ali announce that anakuwa, si tuna congratulate ile kitu ulituambia jana.
Cheki, cheki. Nini tunaongea? Kwa nini? Na kwa nini?
Like anakuwa father in the
Uncle Chester.
Anko nguvu za nilikuwa nauliza swali jana. Niulize swali. Okay, respectfully speaking.
Cheki, mbona mnasema niko na mtoto? Tuanzie hapo. Hapana.
Zi, usiru.
Tu address. Unajua nyinyi watu uharibu market value yangu.
Suskie.
Ndio hii yenye tumekuwa tunasema.
Mi kwanza hata nijitetee, mi sijiita mtu kienyeji.
Mlisema.
Hakuna kitu ka kienyeji hii dunia.
Cheki, cheki, editor, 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 shh,
Kila mtu ni kienyeji mbele ya macho ya mtu mwingine.
Nani ni editor?
editor, editor. Tafadhali uweke hiyo clip yenye alisema, yenye mlisema nyinyi wote.
Kwani editor ako huko?
Ilikuwa nguvu za giza na wewe light skin.
Mi nilisema.
Bro, hii ni portfolio, niangalie ukiniongelesha. People have to know it is me.
Unajua people also have to know hizi vitu
Oh, edit nini?
See the podcast.
zina affect watu.
Basi wewe edit.
By the way, nitaanza kuweka credits. Nimenotice niliacha kuweka credits kitambo.
Nilikuwa nauliza like mbona
Mbona si wewe uedit? Mbona jamaa sema ndio uedit?
msichana akienda periods si possible like mtu anaweza vaa pads ni sawa tu.
Haendi zinamkujia eh.
Like mbona akivaa pads, like nilikuwa nauliza msichana fulani jana.
Wewe useme usitaki kujua walilitoa, wewe sema tu the concept.
We Rita, Rita, hii swali hukunijibu. Kama unaweza vaa pads, unaweza like vaa pampers pia ukinyesha.
Wewe useme concept. Eh, mi kuna dem aliniambia ati kuna pampers fulani like ni pads. Ati sijui unaweza susu, unaweza nyeshea at the same time.
Siende tu kwa choo.
Fistula ni nini?
Fistula. Tu ya unaona like the fallopian tube. Like unaona ile endometric pregnancy.
What?
Sijui.
Wala ulikuwa umeniweza.
I was cooking.
Yeah, imefanyika tena.
Yeah, kitu na fall for it every time.
Ulikuwa umeniweza, wewe ni mkali.
But on a serious note, fistula ni like unaona calcium, unaona like hiyo endo inaitwa nini?
Wa.
Hiyo something, hiyo
Endometrium.
Endoplasmic reticulum.
endoplasmic
What?
Endoplasmic. Eh? Si ni endoplasmic reticulum.
Wewe uli drop biology.
Cheki, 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 cheki.
Tulia, tulia.
Mnaona kwa nini huyu jamaa alikuwa anasema opinions here?
You need Shali.
Unaona kwa nini walikuwa wanasema opinions offered here ni za hosts peke yao? Juu ase penye wamepitia wamevuta kitu.
Zi haikuangi hivyo.
Ai, mimi nimevuta kitu.
Unajua zinafaa zikuwe personal kwa sababu
Wamevuta kitu.
Ni nini mbaya na hao?
si vizuri kuambia watu kitu unafikiria.
Wamevuta kitu. Mkono.
Ndio maana kila time ukiambia watu kitu unafikiria, msikie.
Weka mkono hapo juu. Hapo kwa green, kwa blue.
Aya. Tulikuwa tunajaribu kusaidia Waluya.
Ndio maana kila time ukiambia watu kitu unafikiria, like people don't want to hear what you thinking. People want to hear facts. So nikisema kitu yenye si facts, that's according to me.
Do you think hiyo kitu
Na uko na right ya kuniattack because that's how I think. Unaona? Me personally,
do you think hiyo kitu nilisema ni fact?
yeah, fluoride. Si ndio? Mi si mjinga. Ah, like mi najua. Mi sitaki kusema ati mwenye like alikataa ni mjinga, ni vile like sometimes the truth can be overwhelming. Oh, sijui umesikia mambo za elites. Sijui watu wanafunga, sijui America ifanyi kazi, sijui nini nini nini.
But come to think of it.
Like
Hebu like jiulize swali, do you think ukiona kitu kaa hiyo unadhani ni overwhelming ama tu people want, sio kwako, put yourself in those people's shoes.
si overwhelming kwangu kwa sababu already
Do you think it's overwhelming or people just want to comment?
I think ni vile like kwa akili yake anaona like it's stupid, unaona?
Cause
Hadi mi kuna kitu naonanga kwa obvious nishaikuwa victim of it. Naona kitu akili yangu ina process hiyo kitu as stupid, but mi sita comment, unaona? Una get? Ni kama sahii uambie mtu we have never actually elected a president. Sema we ni fala, sijui we nini, we nini. Might be true to some people.
Wait, wait, wait.
To some people ni true.
so truth ni relative.
We have never actually elected a president.
Ha?
Mi usiniulize.
Nikuulize swali. Nikuulize swali.
Mi usiniulize mimi.
See, it's all about the president.
Mi I don't know.
Like, so like I was thinking, truth ni hii, is it something that we believe ama is it just a fact that exists?
Ni something.
For instance, see me, I have my own beliefs, you know. So like nikianza kuambia wase, tuseme like I'm debating with Nguvu za Giza here and I'm like,
Cheki please, niko na reputation tafadhali.
Reputation gani?
By the way, vitu zina affect watu.
tuseme like we're debating and then like and then niseme like me, according to what I believe, this is the truth.
Hizo ni traumatic responses.
So you know, I mean truth ni belief ama what is truth?
Truth, first of all, Mitchell, kama truth ni relative, basi unaona.
Sisemi truth ni relative.
Truth ina exist mse.
Nauliza.
Truth ni fact. Belief zako zinaweza kuwa true ama tu belief zako ama opinion zako.
But sio
But fact ni fact.
But fact ni
lazima ikuwe truth, inaweza kuwa ni like something like embrace the idea, unaona?
Sawa, sawa.
Ni hypothetical, but you don't have to be dumb about it. Like embrace the hypothesis, unaona?
Mimi na feel. Sikia. Ni fact au ni opinion? Umse amecamouflage.
Ni fact.
Fact. Tuna agree. Aya. Ni fact au opinion umse amekaa?
Opinion.
Opinion.
Sasa mbona tuna argue kuhusu opinions of fact? Kama wewe unajua ni fact fluoridated water inafanya wasee wako hivyo,
But
See, it's not about
that's something that in the books.
hiyo ni fact, like it ni proven. Kuna hypothetical, kuna hypothesis na kuna hiyo fact.
the water. I'm not speaking about the water.
Kuna hizo like conspiracy theories ni fact na kuna conspiracy theories like ni like an idea like
Si conspiracy theory basi ka ni
Ni
but mi nasema but ina fall under conspiracy hiyo
fact.
zi mi hujiuliza
fluoridated water.
It's not a conspiracy, ni fact yenye maybe
It's a fact.
Ni fact but
wasee hawajui ama haiko embraced bado.
so si ni conspiracy unaona.
Juu mi naambianga wasee, unaona chenye mlisema hiyo fluoridated water. My mama aliniambia hiyo kitu nikiwa form 2, tulikuwa na auntie yangu. But no, sikuwa walk juu mimi na auntie yangu tulicheka mamangu.
So unaona uko na bahati uko woke.
mnacheka mamako.
So ulikuwa mjinga kitambo.
Maybe hata ungechoka
See, that's si kitambo. Seme kitambo.
Kwa mtu.
Bado tu wako mjinga tu.
na usiseme ulikuwa present continuous tense.
Ni kitu tu bado yuko.
Nilikuwa nasema si hadi mambo na beliefs na nini nini. Nani, sorry, sio mambo na fluoridated water, ni like beliefs. Like ukianza ku question reality at some point uko at risk of getting executed.
Lakini pia nyenye.
But mi nakwambia like ukijua truth ya reality unakuwa nihilist.
What's reality kwani?
Unajua hakuna kitu ina make sense. Ndo maana hapo, ndo maana hiyo the same thing ya hustle culture inakam.
Hapana. Just because una feel
It's
I know what you want to say, but it's not a feeling. It's not something I would feel.
like nimeaccess.
just because una feel Christians way of worshiping ina iko hivi doesn't mean there's no God. Una get?
But unaweza eliminate. You can't create your own god.
Unaweza.
Huh?
God is the creator.
Kuna nataka kuniambia kuna over 100 religions zilicreatiwa na God wao.
That's true. You can't create a God.
Kuna zingine ni man-made.
Do you know I'm saying huwezi create your own god? You can't like carve a calf and then worship it and call it God.
Exactly. Then who's the creator?
God.
Man, like the hands of man
It's God.
Like, you're the one who has created it.
zimefashion hiyo calf.
Why are you worshiping it?
Sinaweza kuwa God hadi mimi mwenyewe.
Hawezi kuwa God.
Sasa wewe uta worship aje?
Z, tukiwa
Kwani what is a god? Si a god ni like a superior power yenye ina lean to.
Hapana. God ni mmoja.
Ngoja, ngoja.
Anasema God mwenye anacreatiwa, atusemi yule god mmoja, anasema like God mwenye unamcreate.
It's a superior power. Sasa wewe umecarve calf vile amesema.
So apply.
Sasa nani God kati ya nyinyi wawili?
See, mimi na embrace what I've created as a god, as my god.
So who's the God?
so let me
It doesn't mean that I'm a creator.
Who's the God?
ask you a question.
I'm supposed to be God. Doesn't mean that
Let me ask you a
Who's the God?
mimi ndo creator, ati mimi ndo God.
question. Sasa vile sisi ni creatures wa God, sisi ni God.
Who's the God?
Z, tunajua a creator ni attribute ya God, si ndio? Creator is an attribute of God. But creating things doesn't make me a god, unaona? Una get point. Creating is just an attribute of a god. But that hiyo si like the main attribute, unaona?
That's true. That's true.
Nakupata na ni kweli.
So nika AI, naweza create AI ikuwe god wangu, unaona? Mimi sisemi ati mimi ni create, nasema hiyo kitu anasema vile amesema ati how can you create a god?
How is it superior?
You can't create a god.
You can't.
Because ni juu ya creation factor ama.
You can only make it fictional. Like maybe it's something fictional to
Hadi afadhali hadi
To people, to people.
you.
Mi sisemi ati like you can create like God. Nasema like humans, unajua tu humans tu. Like ndiamue ni create god wangu. The Indians wana believe ng'ombe ni god wao. If you like mali una put belief yako, hiyo ndo like what you believe is what comes to be on. Si wote tuanze ku believe Allah ndo the one God, itakuwa hivyo.
So should that question the existence of one true?
Na si kuna truth na the rest.
Sasa umesema what become.
But hiyo apply kwa God, hiyo apply kwa God, ina apply kwa other things.
ulikuwa niambia, take me z
Ah, una
God ni
z
change God
moja.
take me through.
Mimi sija change, mimi sija change.
Define a nihilist. Define a nihilist.
A nihilist ni mtu like anaona like everything kwa maisha haimatter. Ukuwe successful, usikuwe successful, we all end up dying. So whatever you do doesn't matter. So like unakuwa tu free, unaona.
But that is true though. Mi husema like kuna nini, kuna nilikuwa nasoma, like there's a certain book nilikuwa nasoma, like walikuwa nasema kwa quantum physics, just I'll
No, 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 no.
Wewe sema tu.
Go, go, go on.
kwa quantum physics, mkitumia hizo seme like hizo ma nini we hizo ma scopes wanatumianga kuona the smallest atoms, naitwa aje we engineer unacheza?
Microscope.
Si, ile nini?
Telescopes ni a distant object.
Ile something reactor hiyo.
The thing is, point is, walikuwa wanasema wakiangalia atom venye ina develop, seme ka ina develop something that develops, even the properties zenyewe zina change as we observe it.
Oh, hiyo ni ya ku break down.
So mse alikuwa na argue, do we exist kwa universe kama like do you think tuna pass through a brief period of time Ama do you think we are the artists and the art?
Oh, zi.
So that, like in a way that tukiangalia universe tunaweza create pia sisi.
Walisema
Cause mimi ni Christian and I believe God ni God of all the kingdoms of the earth. So akitu create, alikuwa anasema alitu create in his image and likeness. So what I know is that in every person tuna meet there's a piece of God in. That is why kuna like kwase ni creative, which makes me like think maybe hiyo fluoridated water ni ya kublock creativity yetu as humans, juu tuko na potential na tuko na potential yenye hatu notice. So tunakuwa kept busy na work, nini nini nini, the normal life, group think. So potential yetu ni tunafaa tukuwe na the power ya kuweza escape the world. Si kuescape, like soul yetu haifai kuinteract na the material, juu soul sio ya material, ni ya realm ya spiritual. I get soul, spirit, body, flesh, hizo vitu ni complicated, ni complex, so sita dive deeper.
But kwa hiyo
So point yangu ilikuwa nasema ni
hata niseme kitu afu nikwambie. Unaona kwa hiyo kitu anasema vile walisema sijui wao wana observe hizo atoms. Walisema observation ina affect reality.
oh yeah.
Like wakatest wakaona hizo atoms hizo bila kuobserviwa zina react different. But wakiobserve zina react in some other way.
Hiyo ndo point nilikuwa nasema.
So tunaona
So like point ni hii, wakisema we are the
Many atoms za nini kwanza tunaongelelea?
like the anything, air, this, your ling ling, your
quantum,
Si atoms are atoms.
eyes.
so like
Sikia vile tuna sound kaa nerds. Ati walisema ati graduates wa nini?
Atom ni nini?
Inategemea ni atoms zina react different
na social media
Yeah, ati walisema aje kwa comments ati graduates wa Kisii University.
Kisii.
Kwani si udu?
Zi, nilikuwa nasema sasa tukiambia we are the art na we are the artist, inamaanisha tunaweza fashion things into like existence.
Kwani si udu?
Okay, si ati kucreate. Tuseme kama tuna, hebu think about it. Pesa iko huko nje. Nini inafanya hiyo pesa iko?
Like manifesting ama nini? Do not want, have, do not want, have.
Manifesting, umeona, I see what you did.
Do the more you want, the more una like una destroy the nini.
Because think about it in this way. Mbona tunaishi in stages ati hii pesa kwa man tunaipata tukiwa 30? Mbona isikuwe possible kuipata tukiwa 20?
Sababu iko program ndivyo.
But ukiescape hivyo, hiyo the conditioning, do you think ni impossible?
Hivyo tuko conditioned hivyo.
Ni possible. It's possible. Ni possible hadi kuwa millionaire at 50.
Exactly. Point yangu ni hii, tukiwa
Si Ota alikuwa
But hiyo haikuwa like in a work sense, hiyo tu like alijipata tu amepewa tu role akakuwa actor.
mi kuna kitu mi hufanya.
Ota.
Mi kuna kitu ilifanya nika believe kitu tuna create tunaweza ifanya ikuwe like exist as a kitu tangible, na get.
Oh, alikuwa 15. Na get.
Mimi so many times, we sikia.
Sikia kitu na
So many times,
Too much knowledge.
Una absorb.
Utu anatu ako second year, si tuko fourth
Acha ni absorb.
sisikie, so many times
year.
Acha ni absorb.
Tutamvuruta tu.
nimetoka kwa nyumba nikiwa naenda tuseme like mahali na sina fare. Hiyo time niko na zoo hapo kwa nyumba, hatuna fare. Nikitoka kwa mlango natoka bila do.
Wewe tulia.
Nikitoka kwa mlango natoka bila do. By the time nafika kwa matatu. So hiyo kitu inafanyaga ni believe tunaweza conquer mazee things that people call him.
Ni like hii kitu inafaa to sound nuts. Wachana tu tuseme ni like ni brain ni kaa receiver. Consciousness haitoki kwa brain. Brain ina receive consciousness. Ndio maana uko umembleki hawezi fanya anything, unaona?
Like,
Si ndio? Like the brain ina act ka receiver, unaona? Consciousness inatoka place ingine. Una get? Unaona?
Question to the audience, question to the audience.
So like ukimanifest kitu, it's the same thing, unafikiria mtu kwa gari unamuona tao. Coincidence. Hizo ndo like hizo glitches in the matrix. Like unaonanga tu mtu alafu unaanza kumnotice kila saa, ni like your consciousness ina tap into that.
Exactly.
So like hiyo kitu ukimanifest every time, every time, every time, every time.
We are the art and the artist.
Atoms, kalongolongo, hizo atoms zina manifest in real life. Nipe degree mzee. What the fuck?
Unacheki, sikia.
we and calm down, calm.
Neutralize.
Sikieni.
Neutralize.
Hadi mimi nimechoka.
Mbona
Wenzangu kwenye lindi hili la wasiwasi na upotovu. Mimi najua mjaradi kitu yote wamesema.
tuongelele madeo. Madeo ndio mnapenda, tuongelele madeo.
Mimi najua mjaradi okay, mi unaona kuna personality yangu yenye iko way too smart. Alafu kuna personality yangu ya podcast. As a podcaster, Mi niko hapa hivi kufanya mhave fun. Alafu hao kazi yao ni ya kuwapea information.
Kisii University graduates.
Simepata information ya kutosha. Haya. Sasa mi niko na swali. Mi niko na swali. In 5 sentences. Hebu sasa mtuambie kitu mlikuwa mnaongelea hapa hivi for the past 25 minutes.
Acha mimi ni make my summary. My summary ni life imereduciwa whatever. Vile alisema inaitwa aje elites au sijui reptiles ama I don't know. Like imereduciwa into like the stages of life ni hadi saba. Born, school, marry, die. Like uko content na hiyo kitu kwa maisha yako. Like why are we here? What the fuck are we doing? Unaona? Hadi purpose imata, what the fuck? Purpose ni nini?
Umuuliza why are we here?
Kuna hadi hiyo purpose ni hiyo purpose itaingia ukiingiza religion. But mimi like tutoe sawa.
Usiingize
That's true.
Tutoe religion kwanza.
That's true.
Purpose ni nini?
Purpose yako ni hivyo.
Like
Like purpose iko all tied to religion.
purpose yetu ni purpose. Ukiingia tu pale TikTok unapata tu watu watumiana ati me and bro one day tutaendesha sijui Mercedes Maybach, sijui tutafanya nini, like unaona?
But one more thing, hiyo concept ya religion maja. Kabla ni summarize kitu nimesema alafu niulize swali fulani hapo. Hiyo concept ya religion ni like religion kiasi kiasi.
Mimi hadi sija summarize, tulia kwa
Religion ni ina stem from Latin, ni religare, which means kuunite. I get.
black man, how do you know this?
So religion
That's true. That's true. Yeah, hadi mimi nilikuwa najua. Tuko watatu tu tulikuwa najua hiyo.
Hadi mimi nilikuwa najua. Lingala, I knew. I knew.
Siske like religare, hiyo re inamaanisha like tunakuwa united. So me who think like penye tume grow na the world ime become that concept of religion wamechange, like imekuwa replaced na saizi religion is I get. So na get point yangu, but initially religion inafaa ikuwe, tukiwa religious tunafaa
Niseme kitu. Pia kwanza niseme.
Sema.
tukuwe united.
So mimi ningesema ni personal opinion, hii si fact or opinion.
Fact ama camouflaging nguvu za giza.
Mimi ningesema religion ni geographical. Ukizaliwa Pakistani, you are Muslim. Ukizaliwa Kenya, you are Christian. Ukizaliwa India, you are Buddhist. So do what you want with that information.
I also feel like all these three religions ziko too tied. So like ziko tied.
1000 it's not 3.
Issue ni how we understand. Nini ziko msee akisoma Bible kuna three things. Kuna logos, kuna rema, alafu kuna dunamis. Na get. So logos
Ametoa viatu za podcaster.
narudi tu saa hizi.
Vaa kiatu.
Sawa, tuende logo.
So logos, watu wengi wako kwa
Logos.
Si nimesema logos.
logos.
No pupu.
Watu wengi wako kwa logos. Unacheki. Lakini hadi logos still has stages. Ni vile siwezi endelea kutoka hapo, hii mkuje Bible study. Logos iko na stages pia, like ziko na divisions. So unapata hapa kwa logos watu wengi, many pastors, many nini, wanasoma tu hii kitu hapa hivi chini hapa.
Exactly.
Z,
Sinasema
So
si hivyo.
contextualize,
exactly.
They know, they know.
contextualize.
They just need to make money to drive Land Cruiser. They know.
Hapana.
Maybe they don't even know. Maybe they don't even know.
Some, wezi generalize?
They don't know.
Some know, some know.
Most don't.
Yes, most don't. So unapata wanasoma tu hii kitu hapa hivi, then wanakuja wanasema tu vitu zao.
It will be extremely painful for you.
Unacheki? That's why tuko na wale preachers walikuwa wanaitwaje? Ule mzungu
Very hin.
Benny Hinn. Kuna ule mwingine, ule the German one. Alikuwa anaitwa nani? Walikuwa wamefika level ya dunamis. Ulikuwa hadi uko the dumbest of dumb people, utaelewa. Like akikupreachia anakupea simple words, like hadi ukisikiza unasema what? Na mbona mimi nikienda huku hivi naambiwa vitu zingine? Juu ni watu wamefika dunamis, wamepita logos, rema, wako dunamis, like wako the highest level of it. Una get?
But hii stuff ina operate hivyo na ranks. But ni ukweli though. Ukienda church wakupatie inaitwa prosperity gospel, wana acha tu nikwambie ukweli.
Usiende church.
Acha tu nikwambie ukweli manze.
Usiende. Unaenda church kufanya nini?
Mi
It's all
Kutoa sadaka.
sijakuja kwa hii podcast, sijakuja kwa hii podcast kupreach.
psychology.
But ukienda church upatie prosperity gospel ianze kufanya like utake kubaki hiyo church. Ni chonjo, lakini acha nikwambie ukweli, usipoishi kama Christ vile aliishi, hiyo church haikusaidii.
It's all nini?
Kiboko.
Nyi mshaiona? Oh, kesho utapata pesa. Then everyone stands up.
Ati anasema atiko anafuliza ati inua simu juu ati utasamehewa deni.
Wanaanza kuletea pasido. What do you mean?
Ni kwani mnaenda church gani?
What do you mean Babu Kolibo ako huko chini alikufa na bilo za kusamehe deni?
Z. Ndona, Z, like it's these are things we see. Ati yo, ati utaamka kesho upate pesa. Alafu mtu anakuja hapo hivyo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Jana hatukuwa hata na maji, tulikuwa hatukuwa hata na unga ya ugali. Tukakuja nikaambia watoto, ekeni maji tu. Mkishaeka maji, sisi tukaenda. Nikapiga magoti nikasema, Mungu, hata wewe umeona nimejaribu. Alafu jirani yangu, what the fuck? Wewe ni mjinga.
Huyo hadi ako below fluoridated level. Huyo ako huko sulfur acid.
Like mko serious, mi siwezi kudanganya, hiyo ni ufala. Na mimi manze I hate seeing that. Hizi ni vitu, mbona pastors wanafanya hivi?
What I think is church should make you realize the peace of God in you, not like if I could like acha ni breathe out na in. Church inafaa ikufanye hii kitu yenye tunaita transcendence. Na get church inafaa ikufanye for you like wewe una exist kwa hii earth, it's more than just flesh. Na get there's a power in you. Na msee, hiyo power si ya kupiga magoti kwa jikoni natoa moshi ukiongea, ukiomba unga inyeshe.
Man, like
Wacha nikwambie tu kweli msee, manze mali huko manze. Hata uko unaendanga church Sunday aje kuambiwa sijui oh utakuja church ubaiwe Range Rover man. Think again msee. God sio stupid ati God hataki kuwin soul yako ndo akupe Range Rover.
Joe, alafu it's bad to the point that unaambiwa hivyo, unatoa 200 yako yenye ulikuwa utumie kurudi home ya transport, unapelekea huyo pasi. What do you mean? Hizi vitu zote kwa psychology, okay. Na believe sawa, wewe umeambiwa huyu msee ako na hiyo power ya kufanya hivyo, lakini inafika point hadi hao pasi ndo wanapea wasi wenye wako na akili. Mi naona mapasi wako na brains, atakuja kwambia cheki, mi siwezi kudanganya, nitakuombea. Mtoto ana school fees, shika hii, tafuta ingine. That makes sense. Lakini what do you mean ati nakuja nikupigie ati you need to fast for 40? By then ikitu inaniuma.
Si basi kila mtu angekuwa millionaire ingekuanga hivyo.
I hope mwenye nani aita hata watch podcast.
But ni ukweli though.
Lakini please don't tell me unapeleka mama sijui ya fast for how many days for this. Okay, sawa, ni sawa, tunajua ako hivi.
Usikie apologetic.
Ona, imagine ni sawa, hatuna shida, lakini kwani huyu mtu ni Yesu? But then a pastor mwenye najua vizuri alienda kufast, akarudishwa matumbo ka imefungana, ikabidi apelekwe OC. Like the nini had shrunk.
Si ndio?
Haezi.
Ujuangi ukikosa kukula matumbo zinashikana.
Sasa nilienda nikaangalia nikasema
Alidrop.
Speaking from experience.
ni nini mnafanya?
Zi
Mnaweza kuwa mnadhani nini Yesu au nini?
we alidrop biology class 1.
Nadi Yesu si alifast hiyo time tu alikuwa anaenda kusulubishwa. Mimi sijaiona hapa before akifast.
Kwanza kuna part yenye Jesus anasemanga kwa scripture ati wenye Pharisees wao wana question Jesus ati why are your disciples not fasting nini? So Jesus anasemanga sijui the Son of Man akiwa around watamquestion because followers wake wana eat and they are drinking nini nini, but when he goes they'll do all these things. But pia nikiangalia kwa scripture, nikiangalia the types of fasting, ona vile Daniel alikuwa na fast, alikuwa na fast anakula vitu, alikuwa na abstain from other foods. Aya,
Imeandikwa don't kill yourself. Kuna watu ni vile tu wamesema, watu
angalia
Fasting ni nini?
wanaanza tu logos.
kuna Daniel fast, thanks to Barbara. Kuna Daniel fast, kuna Esther fast. Esther fast wali fast the whole day peke yake. Kuna 6 to 6, 12 hours fast.
Exactly.
Nugget.
Don't die.
Mimi na believe
Bro, use your stupid brain. You can't go 40 days without food.
cheki. Mimi nakumbuka nikisoma
Bwana Owada. Shit.
mahali, fasting is not all about kujinyima food. Si ni kujinyima of the
Exactly. Hey.
Una fast food unafaa
pressures like nini, the
Pleasures
tu fast.
luxuries.
za flesh.
Exactly.
Fasting ni kujinyima hizo pleasures za flesh.
Pleasures of flesh. Sasa mbona mnaniambia ati ni
Kama Chester, masturbation.
So ni vile umesema contextualizing ni ile vile Bible iliandikwa, vile Bible ilikuwa translated.
Ni kama msee.
Hadi ukisoma Bible in Hebrew ama Latin vile tu ile nini, kuna vitu mingi sana walitoa wakaweka into ndio sisi tuelewe, unaona?
Nikuulize swali. Acha tusaidie watu leo manzi. You are dying.
Ya baba.
You people are dying. Acha niwaulize swali.
tafadhali, tafadhali hii vitu tutumie wazazi wetu.
Acha niwaulize swali. Acha niwaoneshe like Bible inatumia symbolic language.
Tutumie watu.
Exactly.
Sikia, like Jesus anasemanga, like Bible inasemanga place hell ni place kuna fire. And then tena Jesus anasema hell is a dark place. Kutakuwaje na darkness na fire at the same time?
Dark.
So ndo nakwambia,
Alafu tena Jesus anasema I am the light of this world. Alafu anasema I am the door, I am the gates. Bro, symbolic language.
ndo nasema contextualizing ndo mali tunakwanga tumetoka game. Unaona tuseme vile wase husema hell ni moto. But in real sense hadi ukisoma scripture uelewe hell ni Place yenye haina God.
Exactly. Separation from God.
Exactly. Place God exists. Hiyo ndo hell. Lakini
So hakuna moto.
ndo sasa na explain, ndio wakiandika fire ni ile wanadai muone intensity design watu wengi
Ya nini, the
Exactly.
wataelewa.
suffering yenye itakuwa like hiyo suffering iko like to 7 times fire.
Exactly. So ndo nasema ni a dynamic kwa translation ya Bible.
Nikuulize swali. Nikuulize swali.
Unauliza mimi ama wewe?
Kwa hivyo hakuna haja ya fire extinguisher.
Nakuuliza wewe.
Yes.
Silo umesema hell ni mali God I exist. So like atheists wako hell sahi.
Exactly.
Hey, coins ziko leo bro.
Our God and exist in our realm sahi, in our presence. Unaona?
So they don't have God in their heart.
Otoshi.
See, in other words, humans like, unaona sisi tunakwanga created in the image and likeness of God. Si ndio? Watu wakienda, watu wenye wataenda hiyo hell watakuwa separated from that aspect. Unaget?
So watakuwa disembodied from God.
And acha tusikie, wanasema ni place lake of fire and sulfur. It's yenye ina burn 7 times more intense.
Literal ama ni symbolic?
Unaget? Z, it's symbolic to like tell us how bad it is.
So si literal.
It's terrible, man.
Okay.
So hiyo sulfur hakuna.
Like ni place yenye coexist without God. Iko sawa tu manze, ishi maisha yako.
Cheki, kijana wa JKUAT.
You create your own path, manze.
Enda JKUAT tu. Hakuna sulfur.
So hakuna sulfur.
Wewe enda JKUAT, hakuna sulfur.
We, Joy, tuweke fire extinguisher kwa budget.
Utasusu.
Nilikuwa naulizwa, leo nilikuwa na argue na msee.
Nilikuwa nadhani kuna moto.
Tuna nini, tunaenda other thing. Maliza those things. Weka unataka by the way, nilikuwa kumalizia kindly manze, fellow brothers, brethren, usiende church na usomi scripture yako.
And sisters.
Utakuwa misled.
Asante sana.
Talk to your God manze.
Asante sana.
Stop thinking that ati hawezi access huyo God.
Bwana, niliona kwingine hao watu walifanya hivi tena. Ati acha tu.
Nilikuwa nasema
So ati unaombewa, alafu na hiyo kitu ilianza high school. Kama nakumbuka kuna jamaa aliombewa akasema ati alienda akaona Moses. Wewe niambie uliona aje Moses? Ulijua aje ni yeye?
But by the way, on that thing,
Na Abraham akamwambia you should change your ways or perish. Alisema hivyo.
hadi mimi kuna rafiki ya huyu.
Na si Mungu ndo anajaji.
Kuna hata tu niseme kuna rafiki ya huyu alikuwa ananiambia ati aliona Jesus kwa wall yake. Amenipigia picha hadi amenitumia.
but acha niwaambie ukweli.
Kuwa religion, kuwa in the kingdom of God but usikuwe na psychosis.
Acha niwaambie ukweli.
Man, serious like
Sawa, usikuwe na psychosis. Ati unaona Jesus kwa wall.
Wacha niwaambie kitu nisha
Wacha huyo ajielezee.
kuna nani?
experience. Wacha niwaambie story fulani.
Wewe aliona kitu iko kwa nyumba yangu kidogo.
Okay, like one thing I believe ni visions you come. Mi kuna time nilikuwa nimelala. Si kuna hiyo prophecy iko revelation ya the battle of Armageddon. Hell itaenda battle na.
And the bodies on dragons.
Sasa niulize swali.
Badi.
Kalisi.
Sitawadanganya by the way, nili have your dream nikiona hiyo battle ikihappen. And then vile nikaamka, nikaingia kwa simu yangu, nikaenda Spotify. The first thing nikaona inajiplay ni song inaitwa Armageddon. Hiyo ni weird. I believe hizo visions. But
Like ni crazy.
Si ati hivyo ni
Ati awacha ni Moses. Yeah, Jesus unaweza amini. Ati aliona Jesus kwa ukuta.
si ati ndo nakwambia cheki.
hizo visions
Alikupigia picha, wewe uliona Jesus?
Mi sikuona, mi natumia picha mimi nashangaa ako wapi Jesus?
sikia. But mi siwezi mquestion though.
Mimi na question, hiyo ni psychosis.
Maybe ali
Hiyo ni
Ndo
experience hiyo vision.
psychosis.
nakwambia si psychosis, inaweza kuwa si
Serious.
Ni psychosis mimi nakwambia.
psychosis. Kuna vile wasee wa experience God. Ushaisikia nini? Anasema okay, si tuko na pastor fulani alikuwa anatuambia nini?
Brayo.
Ye alikuwa anaishi
Mesema tusifanye hivi.
Pastor Brayo.
acha alikuwa anaishi maisha fulani ya sherehe nini nini, alafu pia alikuwa na mbogi ya magangster.
Oh, alikuwa JKUAT.
Hapana, alikuwa mbogi ya magangster. So siku moja akienda sherehe akasikia tu voice ama kisauti ya same unaenda hizi form dead. Point yangu ni
Hakuangalia nyuma.
Mimi nasha like
Hiyo ina make sense.
Wacha
Unajua?
we experience God na voice yake different.
Sawa.
mbona watu experience God
niulize swali.
Mi
isipokuwa mimi?
But
sina right ya kujudge.
Everybody experiences God apart from me.
hatuwezi judge.
Acha niambie.
Hiyo ni ngori yako.
Kitu mimi najua ni hiyo voice ya God inakuja softly that hadi nyinyi mtaipuuza. Not many people listen to it. So itakuja too soft. God's voice isn't like itakuja kaa radi.
Niseme kitu.
Ni soft.
Niseme kitu.
Kumaanisha.
Mimi niseme kitu.
Inakuwa soft.
Mnajuaje? Who gave you soft?
Wamesema, si wamesema ati umesema nini hiyo? Kitu umesema sijui God sijui.
Ona, zisikieni.
Situlie kwanza niseme kitu eh.
Maliza.
Atu hii kitu umesema ati God anafanya nini kwa ana manifest different.
Ana
Us.
Mimi hii ni opinion ya mtu mwingine, hizi opinion yangu mimi nilisikia mahali kwa TikTok. So walikuwa wanasema Tusikie.
Kuja na
We, Chester.
Uje hiyo unaenda hell.
Tusikie kwanza niseme point yangu.
Unaenda hell.
But ni ukweli, ni ukweli.
Unajua aje? Unajua aje?
Nyi mnanibo, mimi naenda.
Cheki, cheki, cheki.
God's voice, unaona research shows that many people wenye wame
Cheki.
Okay.
tutasikiza, ona, hao ndo wanasumbua hapo nyuma. Haya, maliza basi.
Nasema amesema God ana manifest differently kwa maisha za watu. So mimi ningesemanga na like hao watu wenye wana speaking in tongues in church, mbona like asi speak in tongues aseme cure ya cancer? Mbona tu ana speak in tongues alafu everybody anaenda home, like sikuwe na meaning? Mbona like it's idea, it's just speaking in tongues and then you go home.
Me I think the explanation is, it's as simple as this. The earth is the Lord's. The earth is the Lord's and everything in it. The world is not of the Lord. Yeah, the prince of the world ni Satan.
Hiyo uko game, unajua.
What's to explain in simple terms? Ile day ananiambia ati bigger circle, smaller circle. To explain in ka logos.
Haya, layman's language. Earth sio world.
naongea vizuri.
Earth sio world.
Hiyo ni ukweli.
Satan is the prince of this world. So akona control.
Over everything.
Cancer ni mambo ya hii world.
Yes.
Una get?
Hii ilikuwa example.
Ni sawa tu. Haya, another thing, we can't judge such people.
Mbona asimwambie mali vile atasaidia mama yake aache kuteseka maybe ama kitu kama
In fact, Bible inatuambia kama hiyo nini ai natumianga term fulani hapo hivyo inaitwa kama hizo speaking in tongues ai nini
I carry any help
si significance. In fact, tunafaa to speak in tongues tukiwa private, tukiwa in private.
for what purpose?
Una get? Iko kwa Corinthians. Yes.
Ni like a communication to God ama
Siske, like kama speaking in tongues I edify the church, it is of no relevance.
Usimchape lazima pia sipigane.
Sikia vile Bible inasema, kama tuna speak in tongues na hakuna mtu akutranslate your tongue, it is of no relevance to the church because I edify the church. When you're speaking in tongues, unafaa speak in tongues ukiwa
Bado kuna. Haya, acha niambie huyu jamaa mwenye alikuwa anauliza najuaje. Research shows many people who have done bad decisions and ended up regretting them walikuwa wameambiwa not to do it with a softer voice. And this research is on the internet. So wewe ni mse wa net, enda utafute hii research.
Forex,
Utapata like anything. Unaona kama umeambiwa, unaona hadi tukienda tuulize huyo mwenye
sikia tu mse wa net Chrome.
Opera Mini, Opera Maxi.
nani alisema?
Of course hufai kujua. Wewe mwenyewe unafaa.
Instincts.
Hapo ndo mna confuse the illusion na God. Kuna kitu inaitwa, kuna gut feeling. Hiyo ni gut.
Okay, sasa unaona that gut feeling yenye mnasema haikuangi tu just you. Juu sasa wewe ume take that route.
Sasa guts ni flesh.
Mse.
Gut ni
Yes, si
Gut ni
flesh.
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 Sasa gut ni what the fuck?
Gut ni consciousness. Huwezi feel na flesh, what the fuck? Si nakwambia brain ina receive consciousness.
Exactly. You got your answer. You got your answer.
Nini?
So consciousness ina exist wapi? Kwa hii fleshly world ama inapata links, inapata networks from spiritual?
Mungu akiongea na wewe
Consciousness ni nini?
Consciousness iko linked na soul.
utasikia. Mbona Mungu hataki kuangalia na watu?
Consciousness yangu ikimaliza kitu inafanya hapa, inarudi its original home.
Wapi?
Where?
So saa hii consciousness yangu
Wapi?
Where?
sijui iko wapi. I don't know. Oh, umeniuliza mali consciousness inarudi. To some people, to God. To some people, I don't know, inaenda inarudi kwa universe.
So inarudi kwa God, sio ni spiritual realm.
I don't know.
Cheki.
Unaget?
We ni mtoi wa pero wako. Hadi uende ukuwe chokora, hadi ukuwe nini. So the moment God alikucreate, hadi ukuwe evil aje.
Si ndio?
So ukisema consciousness ya watu wengine, consciousness yote urudi kwa God.
Mimi nasema consciousness yangu.
Yako inarudi wapi?
Wewe, make up your mind.
Nini?
Yako inarudi wapi?
Si kwa Mungu.
Alafu
But mimi na speak for the others.
kila mtu consciousness yake urudi huko. Juu nyi wote ni watu
But that's not the point.
Kila mtu lazima arudi kwa God apewe judgment.
wake.
Mount Zion.
Exactly. Sisi wote tutarudi kwa God.
But that's not the point. The point ni every one of us
Lakini si uzuri hakuna moto.
Hiyo gut feeling yenye mnasema, hiyo gut feeling mnasema
akona connection na universe, unaona?
Na
Every one of us akona connection na
ni nani?
mcut off bad friends.
universe. Kwani mimi ni bad friend?
Zi, hizo ni bad friend.
Hiyo gut feeling mnasema
Mi nasema hiyo gut feeling, everybody has a, like hadi ka uko fluoridated aje, kuna part yako consciousness yako bado kuna vile iko linked to the universe. So kuna watu wako na gut feeling instincts high kuliko za wengine.
What do you mean universe?
iko linked to the universe.
Bro, si universe ni material kwanza msi.
Universe ni nini? Universe ni nini?
Universe si material.
Universe ni nini?
Universe ni
Hizo ni angalia, hizo ni vitu mnakuanga mme normalize.
hizo ndo delusions.
Sijui ndo mkwe kama there is no such thing as
Exactly.
Sawa basi, sawa basi. So instincts ni God.
Umesikia watu wakisema earthing? Like ati unaenda unatembea miguu chini,
vitu kama hizo.
So like in
Ati
sijui universe
summary,
una connect na
absorb all the
instincts ni God.
spirit.
negative energy.
Instincts ni God. Instincts ni God.
Mimi na believe hivi. Tuko na voice, kuna kitu inaitwa
Instincts ni nani?
Instinct ni wewe.
ruah.
Wewe
Kuna kitu inaitwa ruah.
Uko na instinct?
unafanya nini?
Instincts ni sense of you.
Si ni wewe, a sense of you, it's your mind.
Hiyo ni sense, ni kaa tu a sense of hearing, sense of seeing.
Ha?
Hiyo ndo instinct.
Instinct ni kitu kwa kichwa yako, ni wewe, it's in your brain.
Eh.
So
Aha.
Kwa hivyo instinct yako inaona the future.
whatever you feel,
Nini?
instinct
Cheki.
Alafu mbona inakuona from the
Instinct,
Unajuaje?
future?
si inakuwa wewe mwenyewe unajua this is something wrong.
si ndio?
Unajua aje?
Si unajua it's common sense.
Zi, kitu haija happen lakini una
It's like a bad feeling.
It's common sense.
feel kitu mbaya inaenda kuhappen.
Hiyo si future prediction, like 0.5 seconds.
Sedo. Sijui mbona mget yenye tunasema.
Is it a future or not?
Hii kitu ikikwambia
It's not a future.
It is.
usiende upande hii gari, kuna kitu mbaya umefanya?
Exactly.
Ijakwambia usipande, unasikia tu bad feeling. So like unasikia usifanye kitu, so
Si unasikia tu
So hiyo feeling
unaachana nayo.
What the fuck?
ni hiyo ni
Si ni sense.
Mbona mna reason hivi?
It's like sense of touch, sense of smell.
so hiyo sense yako inaweza predict, so ina predict the future ama?
I predict the future.
Alafu
Like ina prevent from actually going to the future. Hiyo si prediction.
so saizi ukikuwa na gut imefail.
Haya ni Mungu basi.
Ukiwa na gut imefail.
Gut imefail aje.
Zi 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 zi.
Hiyo ni expression, haimaanisha ati gut yangu ati ndio.
Actually,
Hiyo ni expression, unaona mjinga.
Ah.
ona, nataka kupata point yenyu. Instinct ni nini?
Sasa unasema hiyo gut feeling ni God.
Sense.
By the way, instinct ni nini?
God anakuambia usipande hiyo gari. Hiyo gari
Instinct ni kama sense.
Ona. Eh?
God
Ni kama
Okay, nani amekwambia usipande hiyo gari?
anakuambia usipande hiyo gari, hiyo gari itaanguka.
Nani amekwambia usipande?
Si ni wewe tu.
haikujangi hivyo direct ati usipande hii gari. Unasikianga tu like some type of way ish.
Una feeling tu.
So unasema let me not do this.
Hapana.
Haikujangi ati direct ati let me not do
Mimi nasema
By the way, that thing should prove to you that tuna exist here as just the flesh, but there is something big out there.
this. Eh, hiyo kila mtu anajua isipokuwa fluoridated damasis. Sema point yako.
Siki, kuna kitu ulikuwa unasema una argue na watu.
Sasa tuteke kwanza tu digest.
Hii conversation haitaisha leo.
Nilikuwa nasema nini?
Hii nafaa nilete pastor akae hapo na wewe ukae na yeye.
Hiyo nayo pastor tu.
Zi, mi niko on.
Nilikuwa nasema nini?
Mi tu ni tu like mi niko on. It's God, it's God.
Zi zi zi.
It's God.
God akiongea nawe lazima utasikia. Kuna mtu ananiambia God ataongea.
Oh, nilikuwa naenda
Eh.
It's a soft voice.
kuambia.
Mbona ikiwa so?
Nilikuwa naenda kuambia.
But see God msee ni sense.
Wacha acha niseme.
Wewe God alikuongelesha na thunder.
Zi. Cut, cut,
Acha niseme mtu God
Haya sawa basi ni God
cut.
aliongea naye.
Eh.
basi.
Acha niseme mtu God aliongea naye.
Eh. Nani?
Boys mwenye aliitwa mara tatu.
Nani?
Samuel.
Samuel.
Uh-huh.
Samuel aliitwa na God mara tatu.
But that was literal. Hiyo haikuwa ati symbolic, that was literal.
Zi, nikwambie kitu. Haikuwa literal.
Mara tatu na alisikia.
Ilikuwa symbolic pia.
Alikuwa analala.
Alikuwa analala.
So ilikuwa kwa
Ukilala uko na higher chances of interacting with that spiritual world.
God akamuita mara ngapi? Mara tatu. Hadi anko yake akatoka
Huko ndo alikuwa anasikilia hiyo voice.
tusiderive from instinct.
Anko yake.
Ama tuko kwa instinct. Hata kusema kuitwa na Mungu, ama tuko kwa
So ngoja. Ngoja.
Bro.
instinct.
Wacha nikwambie ukweli msee.
God anakuita mzee na unalala.
Hawezi judge wasee wenye wana nini.
Okay, instinct ndo ilimuita. Instinct ndo ilimuita.
Alikama akamwambia
Instinct ndo iliita Samuel. Samuel aliitwa aje?
si ni God, si God.
Aje?
Si God alimuita na jina yake Samuel.
Alikuwa analala ama alikuwa ameamka?
Alikuwa analala Samuel.
Exactly. The answer ni hiyo, ni nini?
Hiyo hadi ilikuwa instinct, haikuwa inamuona about anything. It was God's call.
Unajua hapa
That was not instinct.
Kwani
It was God's
tunabishana kitu
Msiconfuse.
call.
kulingana kitu
It was God's call.
Eh, but haikuwa instinct.
Ehe, ukweli.
Twende topic ingine.
Ilikuwa aje?
eh?
Hapa tunabishana vitu sisi tunajua.
Like alisikia anaitwa. I don't know, maybe kwa dream.
Wewe unajua nini? Cheza pesa.
Pesa, bana. Sasa unajua
Cheza pesa unyamaze.
Nyamaza na football.
But me all I can say guys ni kuna God msee. Wacha mambo za universe.
Zi, nilikuwa naenda kusema, okay, mimi nilikuwa naenda kusema to create boundaries wadau, to see question whether people see God or
Wacha mambo za universe.
Ndio.
listen to the voice of God or not.
Na tuache kuforce our religions on other people.
Juu
Kama ni Muslim, acha kuforce your religion on other people.
Muslims hawajai force religion yao kwa mtu.
Respect other people's religions. Kuna mi naonanga, mi nakwambia, I'm talking about my experience.
Muslims hawajai force religion yao kwa mtu. Wewe ushaifosiwa?
I'm talking about
mimi nishaifosiwa.
Unakaa boma.
Mimi nishaifosiwa.
Wewe ni suicide bomber wewe. Unakaa unajua tu ni mmoja wao.
but me first time actually I converted to Islam by my own will.
Insha
Nikiwanga form 3. But later nimedanganya, sikuforciwa. Mi niliona mtu ana force mwingine like akuwe hivyo.
But mimi nishaiambiwa.
Nishaiona Islam akiforciana mtu akuwe Muslim, nishaiona Christians wakiforciana mtu akuwe Christian.
Ina happen, ina happen.
Eh.
But ngoja nimalize point yangu
Yowe.
unajua Muslims wanasemaje?
kabla to digress. Kabla to digress, nilikuwa naenda kusema usiwahi question whether huyo msee ameona Jesus. Kuna possibility.
So, mi I respect their views. It's me. Umesema everybody is experiencing the world in their own perspective.
Bado watu wana prophesy, ni possible.
It's okay ikawa aliona Jesus.
Nyi mna feel sisi ni rebels. Nyi mna feel sisi by the way we think
Who are we rebelling against?
Sisi ama humans.
whatever we are talking about, kama vile hiyo story ya unga kumanifest unga from heaven. Nyi mna feel ni kaa tuna
Ah, hiyo
Acha kugonga
nini?
unga nayo
meza eh.
Tuko rebellious.
waache mchezo bana.
Mi na feel
Si Elijah alimanifest unga kilo 3.
Na mafuta lita 10.
Si rebellion, ni like the truth. That's the truth. Even though Jesus alitaka tuishi.
Ah, hiyo mafuta nayo uongo.
Si hivyo?
Zi, lakini sasa not everyone will see us. Hadi hii episode inaenda kuwa so controversial.
You can save everybody.
That's why nilikwambia tuweke disclaimer.
You can save everybody. You can save everybody.
zi, mi kuna kitu nililearn manzi.
Mimi kitu tu mimi najuanga ina exist.
Katika
In terms of spirituality na pesa and stuff.
kwanza zuwa naogopa mambo ya marealm.
Kupeana.
Hadi mi spirituality, hadi mi siku hizi imeanza kudate.
Kupeana?
Unaona like unaona mtu mwenye ana give
Soul ties. Oh, yeah, the principle of giving.
hiyo ndio hiyo ndio kitu mimi
Eh, hadi ulisema aje?
Giving.
like.
A hand that giveth.
Sote zua aseme kitu smart.
Unaona hand ina give, unaona hand ina give like to give
Kugive inafanya nini?
Receive.
more.
Eh, ni ukweli though.
So hapo ndo, lakini mtu mwenye anaomba anangoja ati aletewe.
Si like
Okay, so mimi nimechukua pesa yangu nimepelekea pastor.
Zi.
See, the fact that you are
Si hiyo nimegive.
Hiyo ni
giving.
Don't be like
upuzi.
Acha nikwambie ukweli.
doing something nice.
Hiyo ni upuzi. Ngoja, unajua ni upuzi kwa nini?
Nimenotice kitu na Ian. Ian ana contradict.
First of all,
Hiyo number one, unajua hiyo umefanya kwa sababu uko na
Si contradict.
Like unajaribu
intention ya nini?
eka kamera kwa zoo.
unataka kupeana example na vitu mbili za hazirelate.
Wewe.
Z. Ina relate.
Ngoja.
Unajua giving.
Mimi ndio nilikuwa nakueleza giving.
What he's saying actually helping someone, actually helping someone.
Acha aseme, acha aseme, acha aseme. By the way, acha aseme, acha aseme.
Oh.
But the thing is, hata upeane aje na hati yako haitaki kupeana.
Sasa nikwambie. Exactly.
Yeah.
Sasa ndio nakwambia, unaona the art of giving ni ile yenye sasa ujue unaenda na
Ati lazima ni receive. By
haiwaki hivyo.
What he's saying ni
Wewe peana na uishie.
the way,
be love, like compliment people, like give love, unaona, give love.
Wewe peana na uishie. Mbona unapeana? Unajua kwa nini nasema yako ni upuzi ati unaenda kupatia pesa ati pa.
unapea pastor ndo upewe, ndo urudishe.
Unajua wewe unafikiria kwa akili yako, so unajua utakuwa unakaa unangoja.
Hivyo sana, na hivyo ndo most Christians wanaenda hell kwa
But here's the thing, but here's the thing.
Na hiyo ujinga iko hapo.
sababu ni wazuri because wanangojea reward ya heaven, unaona.
Now that makes sense. Now that makes perfect sense.
Na ndio maana nakwambia.
But here's the thing.
Now that makes perfect sense.
Na pia unajua huwezi peana hauna. Hiyo nayo ni kitu yenye iko.
But the thing is,
You cannot
That's true.
Wezi peana tu, so
give from
Huwezi
pastor ako na
an empty
peana tu so na unajua unaenda lazima uende town urudi.
200K, uende ulale njaa. That's true.
plus mbona unapea pastor na kama uko na heart ya kugive, I think unafaa ukue.
That's true.
By the watu wenye wana giving, scripture inasema watu wanapewa heart of giving ni kama mtu amepewa the gift of prophecy. It's a gift. The gift of giving, it's a gift.
Unajua shida ni
So just a minute. Ukiwa umepewa hiyo gift, unafaa ukuwe na wisdom. Pastor yako amesimama hapo amepiga suti manze, kuna twins wako pale archives wanakula shida manze. Wewe kama uko na wisdom, who deserves?
Holy Family Basilica wanakula 1 million ya parking na watoto wako hapo nje wanaomba.
Who deserves? Area hadi ukabaia wasichana pads. Cause ni need. It's something that they're suffering from.
In short, help give to those who deserve it.
Yeah, ni need.
Usipee pastor, achana pastor.
Give.
hivyo ni hadi chini ya boni wase kuamini to material.
Maneno ya pastor hospitali kusikia.
Hadi time yako, hadi energy
Exactly, yeah.
Vile amesema, be love.
yako.
Become love.
Be love.
Be love.
But mi concept kama concept mi ogopa.
Ina make sense. That's true. It's a controversial topic.
Na the same thing.
That's why tumesema hizi ni opinion zetu.
Kwa ngori.
Na vile tu nimesema, most Christians they are just like for the show kwa sababu kuna reward ya heaven.
Nitaongea kweli nitafungua nyumba sasa hivi kweli.
Sasa yeye ni like ukiweza mtu like religion.
Nitaongea kwa
But me,
Yeye generally yeye si good person.
kweli nyumba amefunga nyumba huyu kijana
Yeye ni good
yeah.
Wewe wacha siasa.
person kwa sababu kuna reward of heaven, unaona?
Huku nje tu watu change Sunday. Watu change Sunday wakienda church.
But ni ukweli, me I think shida moja ni hiyo, shida moja ni hii.
Si tupatane nao on Wednesday.
Msee manze, shida moja sasa nirudie ni hii.
Plus wazazi wanafaa waambiwe kiasi, wazazi pia wanafaa waambiwe.
Tunaendanga.
Maneno kwenda kanisa. Sijasema kwa ubaya.
Bana.
Kwenda kanisa.
Mimi sipendi vile mko apologetic.
Kwenda kanisa ni nzuri.
This is what I feel and it's my truth.
But point yangu ni
Suck it up.
Kwenda
moja, point yangu ni
Si ndio?
kanisa si mbaya.
moja.
Lakini unajua unaenda kufanya mimi kidogo nilale.
As long as unaenda church, as long as ukienda church Sunday,
Kwani lazima uende church? Si God ako ndani yako. Mkiungana familia yako. Sasa alisema church ni where small people are gathered.
Aya, niko na opinion on that. Mi sisemi, mi nasema church ni mahali una fellowship na other believers. Hiyo spiritual nourishment ya God.
ni place ya fellowship.
Si ndio?
Mi
So kuna wase usema we left church but mi sina shida na wewe kama uko sure 100 Medi, kama uko
niko na shida na wewe.
Awe ende udedi hadi wewe.
z point yangu ni kama uko sure 100% au ku leave God ni sawa, lakini deep inside unajua as in wewe uko sure uli leave church na uko leave God,
But wacha nikwambie, sikia.
Bado yote ni waste. Hadi uende church na bado uko close na God ni waste.
bado uko close na God.
Zi,
Ulitoka church na bado uko close na God ni waste.
hiyo church inafaa act kama community.
So
Una get?
Exactly.
Church ati ni place unaenda unafa ina siku hizi church iko corrupted.
Lakini sasa hizi siku hizi ongea kweli sana. Sasa hii church inatumika kunini kuficha wase wabaya man.
hiyo ndo hiyo sasa. I have to look for 100 sheep like me. Hawako church, wako wapi?
Bro.
Wako hapa mahali nataka.
Wewe unajua kitu inaendelea kanisa sasa
Wako home,
Mimi
hivi.
wako friends, unaona?
the moment kanisa iliniletea president anatuua, hiyo ndo siku mi nilisema
Hiyo ndo shida ya old people sasa.
But let's agree, man.
Old people.
since weka
Boomers.
Jina yako inatajwa hadi
hapa.
Cheki, cheki.
uko hapo, hadi uko kwa credits wewe.
Since hiyo church inilete president anatuua, hiyo church mnakuja mnalia mbele. Kwanza ulipigwa magoti kwa altar. What the fuck? But then naongea hii na hasira.
Fuck you, Ruto.
Make sure hii kitu imefikia huyo jamaa.
The church.
Uboy alipiga
Aruto.
Mtaje, mbona unamuogopa?
Uboys.
My name is Aruto.
Uboy alipiga magoti kwa altar. Akalia man.
Kama Bahati. Mr. Yasha God, Mr. Yasha God.
Hiyo huwezi jua kama ameacha God.
But kabla nisahau hii majamaa.
Alafu alisema ati akimaliza, sikia,
Imba secular ameacha God.
Wewe kuimba secular si kuacha God, no boy.
Alimuacha eh.
alafu boy, sikia, alafu boy alisema ati sikia, Alafu boy alisema ati akimaliza anadai kuwa servant of God.
Kumwacha.
Mniambie mnatakaje sisi kama watoto wenyu, wazazi wetu, sisi tuende church kaa hiyo. Mimi ndo ningekuwa sasa nimededi, ningekuwa naenda church. So we pretend tu kijana aliua nini yetu ya kubelieve in hizi churches zetu. Juu the same same preachers mnaitwa State House kuenda kukunywa naye, alafu mnatoka huko hivyo na briefcases. Nyinyi mafala, nyinyi wajinga.
Okay, so nilikuwa naenda kusema
Alafu mnaita vijana ati kuwajenga, mnawapea soda na mchele.
Man!
Si? Kichoko mbaya nini?
oh, mi nilikuwa naenda kusema hata uende church aje, first of all manze, utaenda hapo hivyo preacher afungue Bible, asome hapo Psalm 69, afunge Bible, alafu hivyo ndo imeisha. Point ni God ni personal decision yako, so lazima ukuwe na relationship na God wewe. Hakuna pastor atai kusaidia kuoffer body yako as a living sacrifice. Unaget? Kila time uko peke yako, that's the best time ya kufellowship na huyo God, man. So hawezi ingia church Sunday alafu Monday tumerudi hiyo nini. Mi hujiambia kitu moja, as much as sisi ni humans na tuna fall short of the glory of God, we should try as much kujiuliza before nifanye hii kitu, Jesus angeifanya hivyo? Unaget? Na mwende muuze mkeka tena.
Alafu mi kitu ingine sipendi ni kitu ingine mi sipendi ni like the church, they always read and read and read and read.
Mimi nilikuwa high school
See, like it's deeper. Like hata tuingie deeper into this, what God wanted.
Let's get deeper into it.
Si kila siku tu ni read, read Psalms, Exodus, Like
Aje sielewi mimi.
Yetu jampata.
It's wako like wanaguzia tu. You get?
like
Oh.
And then it's a norm.
sometimes hadi tusisome leo, let's talk about God in general, our relationship with God.
Mnatupiga.
Si kila saa tu ni kusoma soma tu hapo Amos, Psalms.
Alafu upreacher anawapiga verses ka 9. Let's turn to Hebrews 3:5. Let's turn to this and that. Alafu anakuja anajicontradict huko ndani.
Alafu analetea sanduku ya mkeka, utoe sadaka.
Hadi ajui nini anaongelea. Alafu anakuja, it all comes back.
Ambia dauze hiyo mkeka.
It all comes back to tukuje to give. It all comes back to give. Alafu mmemisuse hiyo word give sana.
Alafu mimi nashangaanga kwani hizo verses haziishangi. Wamesoma tangu January hadi December. Kwani haziishi hizo verses hadi
Walai.
Verses ni mingi baba.
Si ndio unaambiwa enda ujisomee msee.
wasisome? Like to explore our relationship with God sometimes. Let's talk about people's problems, tuwasaidie.
Exactly.
Si kila saa tu reading.
Hiyo ndo purpose ya church. Hebu mwangalieni church kitambo, time ya Paul. Church ilikuwa ina exist as a community kusaidia wase wenye wako in need.
Exactly.
Unaget?
Sasa kanisa ni building, man.
Sasa kila saa tu ni kusoma alafu
Church ni
Hiyo ni
mkeka ya sadaka.
business.
marketplace.
Church ni business.
Hiyo unaona?
Kusoma mkeka ya sadaka.
By the way, kitu mnafanya church saizi, Jesus angeexist, angekuja awatandike, awatandike, awatandike.
Hiyo ndio nilikuwa nataka kusema. That was ilikuwa prophecy.
Juu sasa unakuta msee ametoka kwa nini inaitwa aje? Ametoka yani budake akikufa na alikuwa bishop sana, yeye ndo anaingia kama pastor.
Kwani ni hierarchy tena throne?
Alafu ele ndio kitu shida.
Ndio.
Wewe niambia ati baba Kala anatoka Rongai aende cooperative kupigwa kofi.
Hey, hey.
Ati analala church. What the fuck? What the heck is wrong with you?
Man, si ndio?
Si ndio?
Ati unanipiga bare.
Wewe umeketi tu kwa TikTok unaona baba yako na mama yako ati anapigwa kofi, ati enda huko nyuma, enda huko nyuma.
Cheki, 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 cheki. Mi sina ubaya na
Tuheshimiane tu lakini. Na kanisa.
Mimi niko na ubaya.
lakini cheki. Sikia, sikia.
Tuliambia Pastor Ng'ang'a ni content creator.
Ndio nataka kuambia kama unaenda church ya Pastor Ng'ang'a, we ni joker.
Kwani wewe mimi si blame Pastor Ng'ang'a. Hadi wewe si joka,
Wewe unataka nini?
Lakini mimi naweza taka kwenda.
You are a fucking retard.
we ni baradhuli msee.
Pastor anaenda kuuziwa mkate tuso.
Kabla ya kwenda nini inaitwa aje church.
Na hakuna change.
Hata church yoyote wanauziana maji, it's wrong.
Hakuna change.
Unaget hiyo maji ya nini?
Kwanza mimi sielewangi vile tunalipia water kitu iko 75% on earth.
Bas, hadi nisalimie.
Tunalipia aje water on earth?
Ati what do you mean? Ati guy.
Mfano narudiwa hii ni ligi kwa jamani niwasikilize tu
Si unaona? Ni like
Holy
zote.
Na bado uko hapa na
water.
ni like uski,
opinion zako.
Holy water ni maji imeombewa.
Zinakuja unararuliwa mara mbili.
Unaona kwa the book of James kuna mahali inasema high priest, hizo manini za maji ni high priest anafaa spray wasi. Sasa unaona church wanafanya wana commercial na kuuzia.
Kwa nini unaniuzia ati sijui uzi? What the fuck?
what do you mean? It's holy. Why are you selling me something holy?
Uzi,
Are you mad?
Uzi ya.
Si uzi ya kushona ati
Na ukishona nguo umeprotectiwa.
Sijiulize swali.
Zi, ni zile fulani za kuwekelea sijui kwa nguo, sijui zinaitangwa nini hizo.
wameiombea. Ati unaekelea sijui wapi, sijui nini ifanyike.
But story na anointing oil inafaa story ya ma high priest, of which venye Jesus alikam, hiyo story ya ma priest coexist ilisha juu God ataku anoint na spiritual oil yeye mwenyewe. Sasa mambo ya maji kama ni kai na wakingi, si uchukue maji kwa tap
Mimi
And I don't get why
uiombe.
ndio nilikuwa napenda kwenda kupaka hiyo mafuta huko mbele.
money is involved.
Kitambo nilikuwa naona.
Natoka nywele imeshine.
Zua amepakwa mafuta haijamsaidia.
Sikia, kitambo nilikuwa naona budangu.
Acha ujinga.
Kitambo nilikuwa naona budangu ni mtu mbaya.
Anapigwa kofi.
Budangu hakuna mtu anaweza mpiga.
Pastor.
Ona, budangu like angalia, nilikuwa namuona akikosa kwenda church, nadhani yeye ni msee mbaya.
Nimekuja nikaget the whole concept behind it.
Hiyo kitu ni
No maana mimi saizi naona mzae wangu alikuwa woke
Kwanza hiyo stuff.
Growth is real, msee.
kitambo sana.
But acha niwaambie ukweli, good churches zina exist.
Grow, grow.
they do exist, but sasa
They do. That's true. Good churches exist.
But sasa I have other things to do, so niko na class 8 a.m.
But the thing is, pia mi na blame media.
Sini sisi naenda kutafuta church nzuri nini.
Pia mi na blame media, majamaa. We can't keep on pointing out bad things alafu tunaweka the good in the shadow.
Aya.
Hadi mimi nadanganyanga watu actually.
Unaget?
Hii podcast leo ni 2 hours. Umeniingiza hapa.
Sometimes mimi hudanganya watu.
Ndio maana tuko hapa. Ndio maana tuko hapa. Mainstream media nyinyi ni wajinga. Nyinyi ni mafala. Tunauliwa, mnakuja mnatuambia watu wawili of which mnajua watu wangapi wamekufa. Alafu nyinyi mbona mna hide truth? Mnaogopa nini honestly? Wanaogopa kuwa shut down. Nyinyi mafala.
Amerika imefungwa.
ABC nimeona.
Alafu mimi ningesema watu wache kuishi performative lives.
ABC wamefungua ati juu ya kusema ukweli.
Like hiyo si real life yake. Kila saa tu kwa social media, sijui anafanya nini, anafanya nini, anafanya nini.
But the thing is, hata uambie watu waje, hatuwezi. Mi nilikuwa naambia Sheina, nilikuwa Sheina jana, nilikuwa namwambia tumeluka.
Oh my God.
Shania Chronicles.
Eka iko wide. Hebu angalia kama hiyo footage. But I think so imesave. Widen hiyo footage to wind up. Guys, tuko na 10, tuko na 13 minutes.
Ngo hadi hiyo kitu ufanye handheld. Ngo hiyo kitu.
Nilikuwa naenda kusema guys, sijui kama tunaweza change world ama iko repair. But ninawaambiaga kila saa hatuwezi change world.
hauwezi change dunia, bro.
The only thing we can do is to become
You and your friends.
Ni ile acha kutaka kuchange world.
Ni wewe tu uadapt. Wewe adapt.
Fanya part yako, inaanza na msee mmoja hadi saa zingine ni wewe pekee, as in change life yako
Si ndio?
Viewers, kuna tunaweza save some viewers.
yani.
Kuna viewers wanaweza savika.
Si ndio Ian?
Tutatake it upon ourselves.
Yes.
Kunini?
Ku cleanse, kufanya cleansing.
Yes.
Shame.
Tutakuwa tunafanya online.
Shame.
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 Bas.
Shame.
Shame.
Online tutatake it upon ourselves. Juu sasa hakuna mtu mwingine anadai ku cleanse. We shall do it and we will do it. Juu
Tena hapo useme we will do mkono.
But bado kuna mtu anataka kusikia,
in fact yuko ni ya podcast.
but bado kuna mtu anataka kusikia stories za matako pia.
Shame. Cleansing, the cleansing.
Za?
Za matako na mademu.
Five. Four.
Saizi kwa hii dunia unataka kusikia story. Venye world iko cooked bado unataka kusikia story ya Nyash.
Kwani umeenda wapi?
Wewe ndio ulitupeleka JKUAT, tunajua how these things work.
Nani huyo?
Si wewe ndo unajua. What do you mean?
Ona hiyo mbwa.
Alafu guys, manze mniombe ni find love. Wameniambia ati I need to find a girlfriend juu. Huyu ndo alinifunga hii shati.
Ah!
But ni
Una alikufunga?
Eh, si nilikuwa kwa
keeper manze.
Oh,
kimambo.
Keeper.
fuck. Ngafi anaongelea love is life.
Yeah.
Zi, huyu ndo alinifunga hii shati. Like ilikuwa imenishinda so kama kan.
Okay.
Nikaambiwa ati nafaa ni find love. So guys, majamaa, tutafanyaje? Tunaenda ama tunakaa hapa?
But transcend.
Sisi tunawapea tunge kasi kamera, tunge cleanse hapo hivi mainstream media, tungeanza tu na Citizen.
Bana mtranscend.
Unadhani naogopa kusema Citizen?
Mnakumbuka ile time ya nini?
Nyinyi.
Ile time ya maandamano venye Communication Authority of Kenya iliambia channels zote zifunge live media, live stream.
You think the darkness is your ally?
Guess who did not? Big up KTN, big up Standard manze.
KTN. Na ujue watu hawalipwi mshahara, ujue.
Ukweli?
So our only allies ni KTN na BBC.
Manze, big up
Na KTN hawalipwi mshahara.
Au tu.
KTN, BBC, much love.
Na Gen Z.
Yeah.
Bas.
So guys, nilikuwa nasema aje?
Alafu nyi watu mna spread fake information pale X. Shida yenu ni gani? Nyi mnakoa shida, mnataka nini? Nyinyi wajinga tu. Mtu anakuja anakuambia sijui.
Ndio. Pole, pole.
Vile Mkuru alisema kwa comments, hiyo waweke board ya kukujia watu wa comments.
Wallahi tena.
Watu wa comments nyinyi.
Juu unashangaa bro, like unaweza kuwa tu uko tu sawa tu of sane mind una type hivi. Like unaandika, unashikaje simu tu unaandika kitu.
Unasoma comments unashangaa unasema nini?
Hebu tufunge podcast kabla niende nikose kuedit.
Haya basi, mtranscend.
Anyway guys,
Yaani umemake sure tumejua wewe ndio editor, ni sawa.
tujifunze kupendana, tujifunze kupendana, hiyo ina matter. The first act of salvation is love. Ndio maana God alitulove akasend son wake.
Be love. Be the one with love.
The first act of change is love. We love you guys. Don't hate each other. Love us back and peace.
And if we don't see you again,
Good morning, good evening.
and good night.
Adios.
Ndio ninaanza kurekodi.